Ukija kukamatwa na michango, mtachukua namba yangu, mtanipigia na kuja kumvua wanachama. Sisi hatunaga dogo kwenye masuala ya kuwatumikia wananchi. Swala la michango linaenda kufutika ndani ya kata hii. Tutakwenda kutoa kodi ambayo ipo kwa mujibu wa sheria. Tutakwenda kulipa ushuru ambao upo kwa mujibu wa sheria. Ukipeleka ndizi pale sokoni, lipa ushuru, upo kwa mujibu wa sheria. Lakini michango ya watoto wa shule, michango ya watoto wa kula shuleni chakula, michango ya mwalimu wa ziada. Yaani leo ofisi ya Rais TAMISEMI, ofisi ya Rais ipo Ilenge hapa shuleni, tunaanza eti siku walipia walimu. Ulisikia wapi? Tunakwenda kufuta serikali kama imeshindwa kuajiri walimu, kutoa elimu bure kama walivyoahidi, waifunge hii serikali, waifilisi hii serikali, tujitambue kwamba hatuna utawala. Peoples. Makamanda kakaeni, hayo ni maelekezo ya chama. Kama ulikuwa unafikiri unaenda kutawala watu, unaenda kuwapiga hela, hii nimeshaiweka hapa. Yoyote atakayefanya kinyume na haya niliyoyazungumza hapa, toeni taarifa. Niseme, wananisubiri huko kwingine, tutasema siku nyingine. Ninaamini kuna kufunga mkutano. Natamani nije nifungie Kyemo, si ndio? Nitakuwa na mengi ya kuzungumza. Lakini niwashukuru sana watu wa Ilenge, niwashukuru sana watu wa Kyemo. Mungu awabariki sana. Na hapa nimesema kwamba itifaki nitaiachia kwa katibu wa wazee, baraza la wazee wilaya, ataendelea na mambo mengine. Mungu awabariki sana. Naomba itifaki nirudishe kwenye kata ili muweze kuniruhusu niweze kwenda mahali pengine. Mungu.